Tulia.
Inaweza kuwaje unapiga mtoto wako hadi unamnyonga na chupa ya konyagi mkononi?
Wewe mwenyewe kwenda kabisa.
We ni mama aina gani?
Wewe nyamaza.
Anakunywanga pombe huyu.
Huyu anaongozwa tu na pombe.
Nyamaza.
Si alikuwa anamfinya kwa ukuta, ameshika shingo, mkono mmoja iko na konyagi.
Ulikuwa unasema maisha ya nyumba kwa nini?
Ai wewe,
Ulikuwa unasema maisha ya nyumba yetu ya nini?
Wewe, wachana na mimi wewe mama.
wewe si wache mtoto
Maisha yetu ya nyumba
Wachana na
wako
ulikuwa unasema ya
mimi.
sasa.
nini? Ulikuwa unasema huyu unamwamini aje?
Wachana na mimi. Huyu hata na regret kuita mama.
Huyu unamwamini?
Kitu inawa bond hapa ni pesa.
Pesa gani unaongelelea?
Ni hiyo pesa.
Pesa gani
We
Si ni hiyo pesa unataka?
unaongelelea? Pesa gani unaongelelea?
Si ni hiyo pesa unataka?
Pesa gani unaongelelea?
amuka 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 hapa.
Si ni hiyo pesa unataka?
Pesa gani
Wewe
Si ni hiyo pesa
unaongelelea wewe? Pesa gani
wewe
unataka?
unaongelelea?
eh?
Ni
Pesa gani
Ah.
hiyo pesa anataka.
unaongelelea? Kaa hapa.
Ni
Wewe wacha kusumbua
Kaa chini.
hiyo pesa ndo
mtoto wako.
Pesa gani unaongelelea?
anataka, ni hiyo pesa ndo anataka.
Pesa gani
Hakuna kitu ingine.
Wewe amuka kuja.
unaongelelea hapa?
Hakuna kitu ingine.
Wewe unajua kulea watoto?
Amuka.
Wacha kupiga mtoto juu ya pesa isiyo yako.
So mama yako jana alikuwa anakufinya finya.
Si ndio? Hata akaninyonga. She has the whole video. Na akaninyima chakula to the extent ananifukuza na watoto.
Sasa huyu mama unamtrust aje?
Imagine juu nilikataa tu, nilikataa kurudiana na Alex ndio hiyo pesa isirudi.
Reason being kurudiana na Alex ndio pesa isi.
Mi nikamwambia mi siwezi.
Na pesa.
Nimeamua pesa lazima irudi kwa Ashley.
Aya, na hii pesa ya Nduthi inaingianga wapi?
Pesa ya nduthi inaingianga kwa akaunti ya mama yangu.
Unasikia sasa? Unasikia sasa?
Ulidhani inaingia kwa yangu? Ndio ujue ako na tamaa ya pesa, inaingianga kwa akaunti yake directly.
Mimi na anakupeanga.
Akijisikia. Si umemwona? Huyo sasa that's my mother.
Nani alikuwa?
Because sasa I'm not good in bed, nilalange hapo ndio nikuwe nasikia vile ndo akienda mchana na
Kwa anafanya na bibi yake. Unampea? Hello hello guys, manzo welcome to Msafiri Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Manzo unajua ile siku mnakumbuka daktari alipea mama ya Mamito siku moja na mama ya Cynthia akamwambia amewapea siku moja warudisha pesa. So leo mama ya Mamito alinipigia simu akaniambia niite mama ya Ashley pia niite Alex na akakuja na Mamito. But sasa unajua wewe ulikuwa umenipigia simu kuna mama mwingine ili hapa ni manze. So leo hatuko na Ashley hapa hivi juu mtoto wake alikuwa mgonjwa manze na akakuwa admitted hospitali, so Ashley ndiye anamjunga huko. Unaona? So akatuma mama yake manze akuje kumwakilisha na hapo alikuandikia zile majina za accounts nini mali do inatumwa.
Na ameniandikia kila kitu.
Alikuandikia kila kitu.
Yeah.
Alafu pia mimi niliona alinitumia hizo vitu, so tunawisha mtoto wake quick recovery manze. Yeah, so leo tuko na yeye hapa hivi ndio maana mtoto wake ako hospitali na yeye ndiye anamchunga huko. Yeah, so ukoaje kwanza?
Uko salama?
Uko salama? Ukoaje?
Siko poa.
Uko poa?
Siko poa sana.
Sawa, najua kuna kitu ulinielezea but sasa kwanza waja ukoaje?
Niko salama.
Uko salama?
Yeah.
Aya, poa. Alex ukoaje bro?
Mimi niko fiti, sinarudiana na familia yangu. Niko fiti kabisa.
Sasa na hiyo sisi tumekujia hapa huyu arudishe pesa. Hiyo kurudiana na familia yako, hiyo ni yenu.
Hata hiyo ndio ilikuwa main thing.
Eh?
Hiyo ndio ilikuwa main thing.
Eh? Ati?
Si umesema tukuje, ukuje kutumia Ashley pesa yake. Eh?
Hiyo ndio ilikuwa main thing. Nimewaleta hapa nikuja niwaambie Ashi nani Mamito wanafaa warudiane na Alex.
Aturudiani.
So pesa Aturudiane.
We mama, si leo ndio ulifaa urudishe pesa.
Hakuna pesa
Sasa unaongea kaa nani? Hebu tulia huko kwa hii familia.
We nyamaza hapa.
Tulia nini? Unajua pia tunaweza enda kwa polisi.
Takugonga hiyo kipara.
Inaitwa assault.
We.
Ndakupeleka kwa polisi niguze tena. Ndio hiyo, niguze tena.
wachana na Alex.
Assault kwa mwizi.
Niguze tena.
Assault
Ngoja bro.
Wachana na Alex, wachana na
kwa mwizi.
Guza, guza
yeye.
Assault kwa mwizi
uone.
Mwacha tu.
wewe.
We, hey bro utapigwa mangumi.
Usinijaribu wewe. Usinijaribu.
Ujue kuna sheria, kuna
Achana na Alex.
Usinijaribu.
sheria utanidhulumu vile unajisikia.
Usinijaribu.
Na pia unaweza kula makofi.
Bro acha bana, heshimu
Jaribu. Tuanze.
Heshima, heshima wapi?
heshimu, heshimu huyu bana,
Hey.
Inaitwa self defense.
muheshimu bro.
Hapa hivi
Mwanaume mzima anataka kuchapa mwanamke.
Heshima ni both ways. Heshima
Heshimu, muheshimu.
heshima inaenda both ways.
ni both ways. Anampigia nini saa hizi? Heshima ni both ways.
Nyamaza, shetani mkuu.
Lazima waheshimiane wote wawili. Kama mama mwenyewe ajiheshimu kwa kijana mdogo kama huyo,
Na yeye kwa nini
Wewe
hata
anataka kumpiga?
unajiheshimu.
heshima ni both ways.
Huyo ni mtoto ajiheshimu. Haturudiani.
Sawa.
Usiwasikize vitu anasema.
Kurudiana naye mnarudiana.
Nani amesema?
Ngoja.
Mi nimekubali.
Ni sawa basi.
Niko na swali, tunarudiana kweli tulioiwachana?
Hamujawahi achana.
Hatukuwahi wachana,
Ati?
Hamukuwahi.
tulikuwa tu mdogo, hatuwezi ishi pamoja.
Hamukuwahi achana Mamito.
Kwa hivyo mnadhani sasa mimi ni kama punching ball.
Hamukuwahi achana. So mnaendelea.
Mnaweza nirudisha na kuniweka kwenye nataka bila kusikia hata
Hakuna mahali ati mnasema
Wewe
side yangu.
mnarudiana.
usijifanye saint. Pia wewe ulikuwa umekuja Nairobi unanidanganya ukocha.
Na si sasa kwani si it was so evident. Si pia ulikuwa unanidanganya, mbona mimi nisikudanganye?
So basi wewe si saint.
Sasa wewe una feel offended wewe ukidanganywa na hataki.
Sasa hapa main thing ni ati Mamito mnarudiana na Alex.
We mama, hata huna
Muendelee kulea watoto.
Sirudiani na yeye.
huruma na mtoto wako.
Achana na familia yangu wewe.
Sirudiani na yeye.
Achana na familia yangu.
Hiyo ni mpango ya mama yangu na Alex.
Familia yangu achana nayo.
Ngoja.
Achana na familia yangu wewe.
Hiyo ni mpango ya mama yangu na Alex.
Achana na
Aya, ngoja.
Wewe
familia yangu.
Ndo ati
Sasa na huyu anaongea kaa nani hata yuko kwa hii familia?
Ni sawa, tulia, tulia Alex.
nyamaza.
Achana na familia yangu kabisa.
Tulia.
Msafiri.
Tulia. Sifanye hivi.
Unajua uko karibu na mimi.
Mama Ashley.
Kuna kitu utanifanya.
We takulima ngumi.
Wacha tu. Tulia kwanza.
Lima.
Leo ilikuwa urudisha pesa, si ndio?
Ndio.
Hakuna pesa zinarudi.
Ngoja tu kwanza, si ulikurudisha pesa leo, si ndio? Nini hiyo unatuambia hapa sasa hii?
Nataka kukuambia, nataka Mamito na Alex wa ndio pesa isirudi.
Mm. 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 Ndio nini kwe?
Unaona?
Kwa nini?
Mbona pesa irudi kama wanalea watoto pamoja?
Unaona? Unaona?
Sikia.
Hao ni watu wako na tamaa.
Si pesa sio ya Alex.
Hakuna. Alex akishachukua Mamito wakae nyumba moja, hiyo pesa haitarudi.
Mm.
Hiyo pesa ndio watatumia kulea watoto.
Sikia, sikia venye anaongea.
Huyo ni
Kwanza nikwambie Msafiri,
Ai.
Mm.
jana unaona huyu mtoto Mamito alinipigia simu na akanitumia video.
Mm. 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 Mm.
Niko na evidence.
Mm.
Nyamaza.
Hata karibu nikutumie wewe.
Tulia tu kwanza. Mm.
Akipiga huyu mtoto eti sasa pesa, mbona anataka turudishe pesa, pesa ikiingia kwa mfuko itoki, sijui pesa nini nini.
Mm. Mm.
Alikuwa anaongea vitu mingi.
Mm.
Ha?
Nakutumia video kaa nani?
Nyamaza.
Tulia bro kwanza, tulia
Siogopi ai.
Si unyamaze.
tuelezee kwanza. Tulia.
Sinyamazi, utadu.
Si kutulia.
unajua nini?
Alikuwa anamtumia video kama nani? Yeye ni mama yake ama
Nyamaza.
Msafiri.
Namtumia video kaa
mimi ndio mama yake?
Nyamaza.
Kama nani?
nani?
Si yeye ndiye alimtumia.
Ai.
Kama nani?
Msafiri, wacha nikwambie.
Wewe nao ulikuwa unamtumia video kama
Ah wewe wacha
Wewe
nani?
Sasa
nyamaza.
kupiga mtoto wako.
Ulikuwa unamtumia
wewe
Ah wewe ah.
video kama nani?
Wewe unachapa mtoto wako.
Ulikuwa unamtumia video kama nani?
huku hata jana hata mi unajua alinifukuza nje.
Nyamaza.
Alinifukuza nje na watoto hata sikukula, hakunipea chakula, ati anataka nirudiane na Alex by force ndo pesa zibaki.
Ulikuwa unamtumia video kama nani? Alex naye mnarudiana.
Sasa
Alex mnarudiana.
Mama mgani mwenye ako na tamaa ya pesa hiyo kiasi, anafukuza mtoto wake na wajukuu nje usiku kwa baridi.
Wacha hata tamaa. Sikia. Sikiza Msafiri.
hizo ni tabia gani eh?
Imagine.
Huyu mama sio mama.
Acheni kuexaggerate.
Tulia bro, tulia kwanza.
Wacha ni kwa nyamaza usikize wewe hukuona chochote.
We.
Mimi si mama, mimi si mama aje.
Sinyamazi, sinyamazi.
Mimi si mama aje.
We, aki huyu mama nitakugonga.
Sinyamazi.
Nitakugonga.
Wacha kusema mimi si mama, mimi si mama aje.
Nitakugonga. Sasa inaweza kuwaje unapiga mtoto wako hadi unamnyonga na
Tulia.
Wewe mwenyewe kwenda kabisa.
chupa ya konyagi mkononi? We ni mama aina gani?
Wewe nyamaza.
Anakunywanga pombe huyu.
Huyu anaongozwa tu na pombe.
Nyamaza.
Si alikuwa anamfinya kwa ukuta, ameshika shingo, mkono moja iko na konyagi.
Wewe mind your own.
Unasema maisha ya nyumba kwa nini?
Ai wewe ah.
Ulikuwa unasema maisha ya nyumba yetu ya nini?
Wewe, wachana na mimi wewe mama,
Wewe si wache mtoto wako
Maisha yetu ya nyumba ulikuwa unasema ya
wachana na mimi.
sasa.
nini? Ulikuwa unasema huyu unamwamini aje?
Wachana na mimi. Huyu hata na regret kuita mama.
Huyu unamwamini aje?
Kwa sababu mi
Sio mama mzuri.
Huyu unamwamini aje?
sijui mbona yeye na Alex wanapanga njama, mi ni mtoto wake.
Huyu anaamini aje huyu?
Yani paka extent ananifukuza kwa sababu ya pesa. Hii yote ni juu ya hiyo pesa.
Unaamini aje mtu mwenye hujui?
Mimi sitaki kubaki na hizo pesa.
Ananiamini sababu nakuanga na utu, ananijua.
Nilikuwa nishakubali Wewe shughulika na watu wako.
Kurudisha hizo pesa, mimi sitaki hizo pesa.
We, tulia.
Sitaki hizo pesa.
Shughulika na familia yako.
Eh. Unajua Cynthia?
Na namjua.
Mm. Ni nani kwa brother yako?
Ni bibi ya brother yangu.
Mm. Na ulijua kitu ili happen?
Ndio, najua no, hata one of the reasons mbona sitaki kurudiana na Alex kabisa, apart from hiyo mambo ya tamaa ya pesa, ni kwa sababu alilala na bibi ya brother yangu.
Mm.
Hey,
Mbona nirudiane na mtu kama huyo?
Mm.
Kama anaweza lala na bibi ya brother yangu, anaweza pata mwingine huku nje mwenye anaweza lala na yeye.
wacha hata mwingine, wacha
Wewe mwenyewe unajua
Mimi sitaki mambo
hata mwingine, hata
aje?
yao kabisa.
mama yako anaweza lala na yeye.
Unajua aje?
Sitaki mambo yao.
We
Wachana na huyu,
Sitaki mambo ya Alex.
Msafiri, wacha nikwambie kitu moja. Ambia huyu mama tuheshimiane.
Na mama yangu akiendelea hivi pia yeye sitaki mambo yake.
Sababu hii haitaenda vizuri vile anafikiria tukiwa hapa.
wacha tu iende vibaya, bora tu urudishe pesa.
Haitaenda vizuri. Hii haitaenda vizuri.
Haitaenda vizuri juu utarudisha pesa.
Haitaenda vizuri we mama. Haitaenda vizuri we mama.
Aya, tulia. Ai. We.
Mimi niko na swali.
Sikiza, sikiza.
Mimi niko na swali.
Aya, Alex.
Yeah.
Wewe unataka kurudiana na Mamito?
Si ndio? Kwa nini tafadhali?
Kwani mlikuwa mmeachana?
Kwa nini?
Na mimi sitaki. Mimi na unaona vile wanacheza hii game.
Hawakuwahi achana. Hawakuwahi achana.
Mi hawaniulizi. Umesikia kama kuna mtu ananiuliza?
Mm.
Washaka wamenimekia hii decision. Decision ambayo sitaki.
Tulia.
Yeye na mama yangu anataka turudiane.
Aya. Mm. Mm.
Reason being, kitu ina bond hapa ni pesa.
Mm.
Pesa gani unaongelelea?
Ni hiyo pesa.
We, ah!
Pesa gani unaongelelea?
Si ni hiyo pesa unataka?
We, we.
Pesa gani unaongelelea?
Si ni hiyo pesa
We.
Pesa gani
Ah,
unataka?
unaongelelea?
amuka, amuka, amuka hapa.
Si ni hiyo pesa unataka?
Pesa gani
We, we,
Si ni
unaongelelea wewe?
we,
Pesa gani
hiyo pesa unataka?
wacha.
unaongelelea?
Eh?
Pesa gani unaongelelea?
Ah.
Pesa anataka.
Kaa hapa.
We, wacha kusumbua mtoto
Pesa ndo
Kaa chini.
wako.
Pesa gani unaongelelea?
anataka, ni hiyo pesa ndo anataka,
We,
Pesa gani unaongelelea hapa?
hakuna kitu ingine.
Wewe
amuka, kuja.
Hakuna kitu ingine.
Wewe unajua kulea watoto?
Amuka.
wacha kupiga mtoto juu ya pesa isiyo yako.
Wewe tulia.
Wewe unaniambia
Amuka.
Unajua kulea watoto?
We, wacha kumpiga.
nitulie wewe, of all the people. Wewe ndo unajua kuambia
Wacha kumpiga.
Hizi ni exaggeration zako.
watu watulie.
Hebu ngoja.
Exaggerations gani?
Kwanza huyu mama achana na watoto wangu huyu, na achana na
Ngoja, ngoja.
Exaggerations
familia yangu kabisa.
Aya, tulia.
gani ziko hapa?
Ngoja, niko na swali ya maana ya kuuliza.
Tuongee moja moja basi. Tulia. Uliza.
Hizi pesa zimekuwa zikikulisha na watoi wetu.
Mm.
Nimekununulia manduthi 5, nimekufungulia mabiashara.
Mm. Mm. Mm.
Ehe.
Umekuwa ukikula hiyo pesa. Leo ndo umepata sijui backbone.
Msafiri. Mimi nilikuwa najua hizo pesa ni za kuwekwa.
Unaita pesa pesa zilikuwa za kwako
Mm. Tulia, tulia mama yake tu.
Unakumbuka the other times ndo tuli find out vile Ashley alikuja ndo mimi hata nikajua hizo pesa ni za kuwekwa.
Tulia. Mm.
Ndo ukapata moral.
Mimi nilijua hizo pesa si zake.
Mm.
Sikujua.
Hakuwa na huko unajua, si ndio?
Na sasa pia si hizo pesa zilikuwa zina deserve kwa sababu hao watoto ni wako. Sikuwazaa peke yangu.
Mbona usizirudishe kama hizo ni za magendo pia?
Na mbona hiyo pesa yenye
Sasa yeye hana shida.
Sasa
unasema saa hizi iko kwa account, msikae na Alex muendelee kulea watoto.
nitarudisha hizo pesa mam. Mimi sitaki hizo pesa.
Hakuna pesa zinarudi.
Sitaki hizo pesa.
Hakuna pesa zinarudi.
Wewe hiyo account ni yako ama ni yako na mama yako?
Nilikuwa nishakubali kurudisha hizo pesa, sizitaki.
Ni yangu na mama yangu.
Mmefungua joint account. Wewe umekubali itoke lakini yeye hataki.
Ndio. Ye hataki, na unajua shida with a joint account, kama mtu mmoja hajakubali, si unajua haiwezi toka.
Hiyo pesa hairudi.
Na yeye amekataa kabisa.
Wewe uko ready kurudisha Ashley pesa yake.
Mi niko ready, nilikuwa nishakubali, nishaachilia.
Nani ndio nashindwa?
Mimi sizitaki.
Nani amemwambia iko in any position ya kurudisha hiyo pesa?
Nishaachilia kwa sababu nilikaa nikaona sitakuwa fair kwa Ashley, si nimrudishie, ni pesa zake.
You are not even in any position ya kurudisha hiyo pesa.
Huyu alichukua pesa zake.
So
Alichukua, ulikuwa akichukua. Wewe lakini mtoto kichwa yako iko sawa? Iko sawa kichwa yako?
wewe acha kusumbua mtoto wako.
Wewe ushasikia huyu mtu alikuwa amewekwa.
Wewe unajua mama unajiaibisha.
Hana chochote. Hata sasa unamng'ang'ania, hana kitu.
Wewe ndio ulikuwa umemweka. Wewe ndio ulikuwa umemweka.
Hata sasa unamng'ang'ania, hana kitu.
Wewe ndio ulikuwa umemweka.
Shida ni
Alikuwa amewekwa.
Wewe ndio ulikuwa umemweka.
Truth be told, si alikuwa amewekwa?
sikiza.
Mwanaume hafanyi kazi akiwa kwa nyumba, si amewekwa?
Alikuwa amewekwa, truth be told.
Mtashinda hapo.
Sasa bro, fanya hivi.
Tutashinda hapo kwa sababu hii
Mtashinda hapo.
Uliwekwa.
issue inahusiana na pesa zenye mmekatalia.
Na unapiga kelele mingi.
Uliwekwa.
Siheshimu miaka zako.
Bro.
Na
Heshimu miaka
Nyamaza.
wewe pia ujiheshimu.
yake, ajiheshimu huyu. Ajiheshimu huyu mama.
Na pia we ujiheshimu, unatakaje kupiga a woman old enough to be your mother?
Nyamaza wewe. Wewe nakwambia ufunge hii mdomo yako tuone.
Wewe ni kama unachukia huyu mtoto
Utafanya
We,
wako.
nikushike mkono.
wachana na mtoto we.
Funga hii. Achana na mimi wewe.
We msipiga.
Unajua
Achana na mimi.
We.
namheshimu juu ni mama yangu.
Achana na mimi.
Wewe.
Aya,
Nakuheshimu sana.
Achana na mimi.
tulieni basi niwaambie.
Funga hii mdomo yako.
Hebu tulia basi, Mamito tulia. Nataka sasa tu agree kitu moja hapa hivi, sawa? Alex, wewe umesaidia na akina Mamito, si ndio?
Eh.
Sasa reason ya wewe kutaka kurudiana na Mamito ni ndio pesa itolewa kwa account, si ndio?
Na sisi pia bado wako na watoto wangu, mbona tusikuwe pamoja?
Ngoja kwanza bro, ni sawa. Wewe unataka kurudiana na Mamito, ndio wasitoe hiyo pesa. Wasirudishie.
Sio pesa ndio tutatumia kulea watoto wetu.
Pesa ya nani?
Ndio maana umesaidia na wao.
Kwani pesa inarudishwa aje na hiyo ndio watalea watoto nayo?
Sasa what if hiyo pesa ingekuwa ungerudiana na wao?
Atafute zake.
Si ndio? Si Ashley ameenda. Sasa nibaki hapo peke yangu nikifanya nini? Si nirudi kwa watoto wangu niwalee.
So unataka bibi sasa, unataka bibi sasa? Huyu.
Si ndio nirudi na ule tayari tuko na watoto.
Yeye amesema hataki julala na bibi ya sister yake.
Sasa tuningejuaje? Si uliona Cynthia alitudanganya, hata mimi sikuwa najua.
Sasa mmekuja kuambia huyu hiyo story itamsaidia nani?
Nani huyo?
Ndio nashindwa.
Huyu.
Yeye amekujia pesa zenye mimi nilikuwa nishakubali
Yeye amekujia pesa gani?
Ndio
kuachilia. Si mimi nilikuwa nishakubali kuachilia.
Yeye amekujia pesa gani? Amekujia pesa gani?
Unaona tena vile wanaanza kumpeleka round circles.
Amekujia pesa gani?
Yote ni juu ya tamaa ya pesa.
Sasa na wewe mbona So mama yako
Hawa watu wawili wamebebwa na tamaa, hawatasikiza.
Hautaongea mbaya nikiwa hapa.
Wachana na mtoto mama.
wewe kuja amuka, amuka.
Utaongea mbaya nikiwa hapa.
Ni pombe zinamuongoza.
We amuka.
Utaongea.
Hebu toa huyu mtoto hapo. Mamito toka hapo.
Wewe unajua jana
We amuka, wacha amuke, wacha amuke.
Kaa chini.
alinichapa.
Toka ukuje.
Kaa chini.
We wacha amuke, wacha amuke.
Jana alinichapa na tena leo
Kaa chini.
Utaacha kunigonga pia
anafanya the same
Kaa
wewe
thing mbele ya
chini.
kaenda kaenda kaenda.
watu tena.
Wewe.
Wacha amuke. Kuja.
Narudisha ngumi kwa ngumi ni nini?
Amuka.
Hebu na huyo amke haraka, hata sitaki kukaa
Kuja bro. Kuja hapa.
Toka hapa, enda huko.
karibu nao.
Ama we kaa hapa. We kaa hapa. We kaa hapa.
Nyang'au hii.
Kaa hapa. Kaa hapa. Kaa hapa.
Ndarudisha ngumi kwa ngumi.
Kaa hapa.
Ai.
We kaa hapa, kaa hapa.
Tuone ya nani mzito? Unafikiri uko na ai.
Venye unapelekwa na upepo.
Wacha wakae huko, hata wanafaana.
Mamito, usijaribu kuongea mbaya niko hapa.
Si mnafaana?
We
Usiongee mbaya.
Nyinyi wenye mko na tamaa ya pesa. Yaani unataka nirudiane na Alex mtoto wako mwenyewe.
Do you realize niko hapa bado?
Kurudiana kweli tuliachana.
bro tulia.
Ai.
Sasa una
Huyu sio mtu wa kukaa naye. Tafuta nilishakuambia na nilikuambia jana.
Wewe enda uambie mtoto wako, wangu achana na
Nyamaza, fungeni midomo
Wacha
yeye.
huko.
asimame na mimi basi.
Enda uambie mtoto
Mshikane mikono
Kaezi ka.
wako, wangu achana na yeye.
huko.
Wewe wangu achana na yeye.
Huyu hata kama ni wako ni kama wangu cause mimi ni mzazi.
Achana na yeye, achana na yeye, achana na yeye basi. Wangu achana, usimpe mawaidha. Hizo mawaidha zako hakuna mahali zinampeleka.
Sasa si unajua hata ndio tulipata ulikuwa una
Wangu achana na yeye.
Unajua hawa wawili, si nimekwambia hiyo ndo end game yao. Hakuna hapa mambo ati sijui anataka kurudiana na mimi juu ya watoto.
Ni pesa.
Hiyo yote ni juu ya pesa. Sasa hata akikwambia ni juu ya watoto usimsikize. Anakupigia tu kelele. He doesn't mean his words.
Unajua unajifanya saint sana.
Si juu ya watoto ni
Nini?
Unajifanya saint sana.
juu ya nini? Ni juu ya watoto.
Aya, nataka niongee na mama ya Mamito sasa.
We.
Ulichapa mtoto wako jana?
Mtoto akidiscipliniwa na mama yake ni kuchapwa.
Nataka useme ukweli.
Nilimdiscipline, si kumchapa.
Reason being
Sababu hataki kurudiana na baba watoto wake.
Anatusumbua akili.
Huyu mtoto anasumbua akili.
Ati?
Nimekuwa nikilea watoto wake since akiwa mdogo.
Unaona?
Ajui mahali venye mtoto wanalewa, wanafanywa nini, wanafanywa nini. So saizi ameshapata jamaa wake ako sawa, anamwambia anaweza msaidia kulea watoto. Saizi hataki. Anataka nimfanyie nini?
Sasa namsaidia bro, kuna kitu. Sio pesa iko kwa
Wewe unamuuliza ako na kakitu, ako na kakitu aje?
Kwani hiyo pesa yote nimekuwa nikimtumia hizo manduthi, hizo mabiashara zilikuwa inatoka wapi?
Ai.
Sasa hii hata mkiona, ona venye ameparara. Ona, longi sijui ilinunuliwa mwaka gani mpaka sio black imekuja white. Ha?
Huyu ni inaonekana kwa hiyo vile alikuwa na Ashley ni kama alikuwa amezoea kupewa kila kitu na Ashley. Sasa mimi hata mwenyewe simtrust enough kukuwa na yeye. Issues hapa ni mingi. Tukianzia hiyo ya pesa za kuwekwa, Alafu ni mwanaume amezoea ana kitu chake, tuseme tu kweli.
Mm. Amelala pia na bibi ya
Alafu pia amelala na bibi ya brother yangu. Huyo ni mtu nafaa kurudiana naye kweli?
mm. Na brother yako Na brother yako pia we nasikia sijui alikuwa anafanya kazi kwa kina mama Cynthia na unajua alikuwa ameoa Cynthia nini. Ulisikia story kama hizo?
Nilizisikia though late, mi sikukuwa najua hizo vitu zote, but all in all si mtu mzuri.
Mm. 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 Mm.
Ni mtu amezongwa na tamaa ya pesa na
Mm.
Si mtu mzuri na ni baba watoto wako.
wanawake.
Si mtu mzuri na
Anaweza kuwa baba
Kwani
ni baba watoto wako.
watoto wangu lakini si mtu mzuri.
tukitengeneza hawa watoto?
We mama, sasa
Mm.
Ai.
kupigania huyu ndio ilifanya unaona huyu leo hata hawezi ongea vizuri. Yani hata ukimwangalia hayuko sawa.
Mm.
Hata kuongea anajikaza tu. Huh?
Wanajikaza tu.
We nyamaza.
Wewe unajua alinifukuza jana na watoto, ilikuwa karibu saa 4 ya usiku.
Unajua aje?
Mm.
Hata later, cause ilikuwa some minutes to 11 p.m.
Mm.
Alinifukuza.
Mm.
Wacha kuexaggerate.
Imagine yote ni juu ya tamaa ya pesa
Acha kudanganya watu
Una exaggerate
na
hapa wewe.
sana.
wajukuu wangu. Alafu anasema na exaggerate.
Acha kudanganya watu hapa.
Mm.
Hata sapa sikula, hakunipea chakula.
Mm.
Yeah, hakupewa chakula. Si mimi ndio nilimtumia, hata video niko nayo, hata ndiye apate chakula ni mimi nilimtumia so mbili.
So hiyo video uko nayo, si ndio? Mm.
So mbili ndiyo aliniitisha.
Mm.
Ndio maana nakwambia waache kuingilia nyumba yangu.
Nikamtumanisha hiyo so mbili. We sio
Sasa wewe unachapa mtoto
Waache
mzazi.
wako.
We sio
kuingilia nyumba yangu.
Sasa
mzazi, ni pombe inakuongoza.
Waache kuingilia nyumba yangu wewe.
Mzazi mgani hajaichapa mtoto wake?
so tulete daktari tena ndio sasa mkubali kutoa hiyo do.
Pesa ni gani narudi? Pesa hairudi.
Unajua nini Msafiri?
Ama tufanye aje mama Ashley?
Mimi nishakubali kutoa pesa.
Ndio pesa irudi.
Mm.
Hao watu wawili ndo problem. Unaona? Na sasa mimi pia makosa nilifanya, kama nilijua ingefika point nataka kurudisha hizo pesa ndo conscience yangu ikwe clear, na mama yangu mwenyewe mzazi amebebwa na tamaa, hataki hizo pesa zirudishwe.
Mm. Mm.
Unaona, mi ningekuwa nisharudisha Ashley hizo pesa.
Hata huna haya ukiongelea mama yako amebebwa na tamaa.
Na si ni kweli?
Na mimi ndio nimekuwa nikikulelea watoto.
Kwani ni uongo?
Si ni wewe tu ulikuwa umekataa na hizo pesa
Kwani ni uongo? Lakini sasa si mtu ujirudia. Si mtu ujirudia.
Hakujua pesa si zako.
Si mtu ujiongelesha, mtu ujiongelesha na anaona yenyewe hapa, hata kama Ashley ni mwanamke mwenzangu, pia yeye ana mtoto na mwanaume kaa huyu deadbeat hana kakitu, atamsaidia nini?
na pia mimi nikajirudilia.
Sasa si mimi nikaona tu nirudishe hizo pesa.
Mm.
Ukajirudilia nini? Hakuna, mimi siwezi rudiana na wewe.
Na pia mimi nikajirudilia na nikaona nirudi kwa mtoto wa, kwa watoto wangu.
Ne, endelea kuona.
Basi sasa unajua wewe
Hao watoto utawaonea pao, wangu
Msafiri, Msafiri,
Mm.
utawaona.
naona hapa tutashinda.
Mm.
Tutashinda hapa mpaka jioni, kesho, kesho kutwa.
Mm. Mm.
The best thing tufanye, daktari anafaa kuje.
Mm. Mm.
Yeah.
Juu alikuwa amepeana notice ya siku moja na nimeona.
Yeye anasema anataka kunirudia, si ndio?
Mm. Mm.
Juu ya watoto.
Mm.
Unakumbuka hata ule wa Ashley hata hakuwa anajua hata shule yenye mtoto anasoma. Sasa huyo ni mtu wa kurudiana naye, uwale na
Leta watoto ni walee, leta watoto ni walee.
Watoto naye mtawalea pamoja.
nini? Wewe unadhani malezi ni hiyo pesa mnakatalia peke yake? Mtoto
Pesa na hiyo
Na sasa
anahitaji moral support,
nini? Watoto nao
watawalea na nini na pesa zinarudishwa?
physical support ya mzazi, na pesa si zako, ni za Ashley. Hizo pesa lazima zitarudishwa wewe.
Mutalea watoto na nini? Mutalea watoto na nini na pesa mnarudisha?
Pesa gani inarudishwa?
Moral support na hizi moral zako zinabadilika kila siku.
Sawa bro.
Na zako je?
Sikiza bro. Ai.
Zako je? Za kulala na
Bro.
Wewe usiongeleshe baba watoto wako vibaya.
bibi ya brother yangu? Hiyo hata ni kama ni incest wewe, juu tuko related.
Kama unamtaka si umchukue, ndio huyo
Si tuko related?
Usiongeleshe baba watoto wako vibaya.
umepewa hapo.
Hebu sikiza. Eti unasema mko related na huyu?
We! Si tuko related sisi wote, like nini? Si siko related na yeye. Kama anajiita kweli baba ya watoto wangu, si huyo ni family.
Na ni family. Mm.
Na imagine alifanya hivyo.
Na sasa ulijionea vizuri sana.
Hizo ni tabia mzuri kweli? Huyo ni mtu naweza taka kwe baba ya watoto wangu.
Mm.
Ulijionea vizuri sana sikuwa na make decisions on my own. Uliona nilifanyiwa vitu ndo nikafanya hizo makosa zote. Na bado unajifanya hapo uko na amnesia.
We shauri yako. Ndio maana hata hizo vitu zinakufanyikia. You deserve it. You deserve every negative and bad thing that happens to you.
Oh, leta watoto wangu niwalee basi.
Una deserve. We ni ibilisi kabisa. Shetani mkubwa huyu bila pembe.
Unaongelesha baba watoto wako hivyo na by the end of the day mtakaa na yeye nyumba moja.
Nitamuongelesha vile nataka kwa sababu amenizoea. Anadhani mi ni ball yenye atarusha rusha tu hivi around vile mpira ukikiwa kwa uwanja. Mimi hata nimekia decisions.
Kwanza ya
Uendelea kusema ya FIFA. FIFA ni wewe na hao watu wa kwenu na hizo vitu umefanyiwa.
Mm. Mm. So mama yako jana alikuwa anakufinya finya.
Si ndio? Hata akaninyonga. She has the whole video. Na akaninyima chakula to the extent ananifukuza na watoto.
Sasa huyu mama unamtrust aje?
Imagine juu nilikataa tu, nilikataa kurudiana na Alex ndio hiyo pesa isirudi.
Reason being kurudiana na Alex ndio pesa isirudi.
Mi nikamwambia mi siwezi.
Na pesa. Mm.
Nimeamua pesa lazima irudi kwa Ashley.
Aya, na hii pesa ya Nduthi inaingianga wapi?
Pesa ya nduthi inaingianga kwa akaunti ya mama yangu.
Mm.
Unasikia sasa? Unasikia sasa?
Ulidhani inaingia kwa yangu? Ndio ujue ako na tamaa ya pesa, inaingianga kwa akaunti yake directly.
Mimi na anakupeanga.
Akijisikia. Si umemwona? Huyo sasa that's my mother.
nani alikuwa Si ni by your own volition, ni wewe tu ulijitolea ukampatia.
Ati nini? Wewe kwanza hujaulizwa swali, si alikuwa anaongea na mimi?
Wewe mwenyewe Ni juu wewe mwenyewe haujui kujipanga, ndio maana
Ai.
Uko sure?
ukakubali pesa ingie kwangu.
Sijui kujipanga, ndo maana mnataka
Haujui kujipanga.
We mama, wacha tamaa mama.
kunipanga nirudiane na mtu kama huyu.
Ngoja. So pesa ya huyu ya nduthi inaingianga kwa akaunti yako wewe.
Imagine directly.
Na
Na ni pesa zenye nduthi zenye sisi tulibai, lakini pesa zinaingia kwake directly. Mimi hata hakuna senti inaingianga kwa nini yangu, kwa akaunti yangu personal.
Na duka nao wewe ndio una manage.
Na manage. Lakini hizo za pikipiki sasa si unajua hiyo ndo iko na more earnings. Mama yangu inaingianga kwa akaunti yake. Si nimekwambia hawa wawili birds of the same feather. Tamaa.
Usiblame watu juu huwezi jipanga na do.
Bro.
Hawezi jipanga.
Ai.
Sawa.
Kujipanga ndio huyu mtoto hajui kujipanga.
Sasa Mamita amesema arudiane na Alex.
Unaona?
Sasa wewe tuma hiyo do.
Hiyo pesa haitumwi.
Atume.
Hai, hakuna kitu kaa hiyo.
Mam, tuma hizo pesa.
Hiyo pesa hakuna mahali
Hatukuachana ndo tuanze kurudiana.
Mam, tuma hizo pesa.
natumwa.
Hizo pesa ni za wenyewe. Unajua huwezi jua kitu Ashley anafikiria. Hiyo uchungu yake mama yangu asipotoa hizo pesa, asipokubali turudishe hizo pesa, sisi ndo tutasuffer consequences.
Wewe nimekwambia hakuna mahali pesa zinarudi. In fact hata ukiendelea na mimi wewe nitakudisown.
So unajua hivyo?
Wewe nitakudisown kama mtoto wangu wewe.
Ni sawa. I'll be very proud.
Nitakudisown.
Juu hata
Nitakudisown.
We mama,
kukuwa na mama kama wewe mwenye anajali pesa kuliko mtoto siko tu sawa.
Nitakudisown kabisa.
Yeah, ni disown tu. Sijali, honestly, sijali. Labda watoto wangu wakini disown ndo nitajali, lakini wewe na mtu kama huyu, nyinyi muende tu
Kwanza ndakuongezea mimba ingine kucheza na mimi.
ati utanipata wapi?
Utakuwa utamforce.
Kwani utanipata wapi?
Sasa ni kelele tu anapayuka
We cheza.
huyu mtu kwanza anafaa ashtakiwe huyu.
payuka baadaye atatulia.
Hey.
Anafaa ashtakiwe.
Anafaa ashtakiwe kabisa.
Ashtakiwe ni nini amekufanyia?
Juu hizo pesa
Ni nini amekufanyia?
Huyu anafaa ashtakiwe.
wanakwamilia pesa za wenyewe kwa nini?
Ni nini amekufanyia ndiye ashtakiwe kwanza?
For what use?
Ameshtakiwa, anashtakiwa amefanya nini? Makosa gani amefanya?
Alafu unaona wanatumia watoto wangu. Hiyo ndo kitu inaniuma sana. Wanatumia watoto wangu juu yote hawataki kuonekana ni kama hizo pesa ni for their own benefit.
Kwani ulitengeneza watoto peke yako?
Unaona vile wanasema ati ni juu ya watoto, juu ya watoto.
Kwani ulitengeneza watoto peke yako? Ulijipatia mimba?
Nilitengeneza na mbuzi kama wewe. Jiangalie, hata una haya.
Yeah. Unaongea mbaya juu uko na watu wengi hapa.
Na nitaongea, na unajua nitaongea kwa sababu si umeona hata yeye mwenyewe amenizoea.
Juu uko na watu wengi hapa.
Wewe ropoka tutadili naye baadaye.
Imagine mimi nimekaa hapa na wananimekia decision ati mimi nisharudiana na yeye, hawajaniuliza.
Anaongea vibaya sababu ako na watu wengi hapa.
Sasa
Hawa watu wote wataondoka tu.
Hiyo wamekosa kuniheshimu kabisa.
Hawa watu wote wataondoka tu. Wewe ongea tu. Kuongea kwako si shida, lakini wewe ongea tu.
Tutadili naye baadaye vizuri.
bro, Mamita amesema arudiane na wewe. Sasa unajua alafu pia hiyo pesa iko kwa akaunti yako.
Kabisa.
Unajua iko kwa joint account ya huyu na huyu. But sasa huyu amekubali itoke. Unaelewa? Sasa huyu ndiye hataki, unaona?
Hataki.
So tulete huyu daktari. Mama yako.
Inafaa tu aletwe. Sasa tutafanyaje? Si tumlete tu kwa sababu daktari ndo mambo yote. Mi sijui, hawasikii.
Sasa huyo daktari mtamleta atanifanyia nini mimi?
We unajua daktari
Nyinyi
Utajua mbele.
wewe.
mkiniangalia hivi mnaona daktari anaweza
Ajai meet daktari, si ndio?
Utajulia mbele.
Ndo maana bado anaongea, akampea warning.
Alimumita akampea warning. Hajampea punishment.
Sasa wacha akuje daktari nani, Mama Ashley apewe command. Hiyo tu. Kwa sababu mimi point yenye imefika nimechoka na Alex na mama yangu. Ni mama yangu mwenyewe lakini nimenawa mikono. Since amekataa kabisa hizo pesa hazitoki na kiburi imempanda, wacha hiyo kiburi daktari akuja deal nayo. Mimi nimenawa mikono.
Sawa. Haya. Ni hivyo Mama Ashley?
Ni hivyo. Daktari akuje na kwanza nataka wakisharudisha hizo pesa. Juu Ashley alishasema warudishe hizo pesa, alafu sasa aachane na mambo yao kabisa, lakini alisema alihurumia mwenzake. Ashley ni mtu ako na utu.
Venye alikuwa anachapa kwa hiyo video.
Alimuhurumia, alisema on the other side atamsaidia, either ampatie hata kama
Tamwachia hizo pikipiki ulisema.
atamwachia pikipiki na duka.
Na duka.
Juu hata yeye sahii bado amefunga zake zingine juu ya hizi vurugu vurugu, lakini sasa alisema atamwachia pikipiki na the only advice anataka huyu msichana huyu mwenzake afanye kitu anataka mwenzake afanye, aachane na huyu, cause akijaribu tu kurudiana na yeye, juu aliona hata mama ya huyu pia ni kitu ingine
Huyu mama hata pia
Anaropokwa mingi.
Haya.
anaongea mingi na
So
atapotea.
anaingilia nyumba
sawa.
Unaona vile wanaongea?
Sawa.
Misguided people.
Sawa. So wacha tulete daktari.
Wanafahamu
Unaona?
Hiyo tu, hiyo tu.
Mi nishasema kile
Haya.
Hiyo tu, daktari ndo kiboko chao.
nasema. Hii kujirudia rudia ndo inabo. Mi nishasema kile nasema.
Sasa unajua uzuri wewe do iko kwa akaunti yako.
Sawa?
So sasa tunadili na ule, na kama kuna do ingine ametransfer kuna place ingine, daktari atakuja tujue venye tunafanya, si ndio?
Exactly. Inafaa hivyo tu.
Si ndio?
Daktari akuje.
anaongea mingi
Haya basi poa.
Daktari akuje.
haifai.
nani anaongea mingi?
Yeah, so wacha
Wewe.
Siongei mingi.
Kweli ni
We nyamaza.
Wacha
Ni haki yangu, ni jasho ya mtoto yangu, jasho ya familia yangu.
Haki yako gani? Jasho ya mtoto wako gani? We kuna mahali tulipeania pesa na wewe?
tulia.
Wewe,
Tulia.
Kuna mahali tulipeania pesa na wewe?
wewe
Unajua unaona, so Ashley yako usi, so ako na mtoto wake usi na mtoto wake ni mgonjwa, si ndio? So ndio maana yuko hapa hivi. So wacha tufanye hivi, tuleta daktari, atapea mama ya Ashley command. Si uko na hizo details za account, hata mimi Ashley ananitumia, tumtumia do apate do yake, si ndio?
niko nazo zote.
Kweli mi na agree kwa sababu nilikuwa nishaamua
Eh.
We agree.
kuachilia. Hiyo mara ya kwanza nilikuwa na kiburi, lakini nilirudi nikajifikiria Ashley ana deserve kurudishwa hizo pesa.
Aya basi poa.
Daktari tu akuje.
Aya. Sawa.
Hizi moral zinabadilika kila siku. Ai.
Afadhali mimi si deadbeat.
Ai.
Watoto wangu wananionanga kila siku, jiangalie.